Hello everybody, hello. Habari zenu, mkoje lakini? Mko mambo vipi? Mambo blow blow, mambo fresh kabisa. Wadau, tunashukuru Mungu anaendelea kutulinda, si ndio? This God bana. We watu ni wagonjwa huku nje, wengine bana mtu ana dedi tu hivyo, lakini wewe Mungu amekulinda. Wacha tuseme thanks to God. Asante Mungu. So guys bwana, mambo ni mengi sana, mambo ina happen mingi sana. Na kuna juzi siku nimeongelea story ya nikipea Wamboi advice, nikiambia Wamboi arudi back to Senior Dave, anamhitaji. Wengine wakanipiga vita, oh sijui nini, sijui nini, wachana na maisha ya Wamboi, wachana na Dave ndo arudiana mtu wake. Sasa hey, mimi unajua vitu zingine naongeanga na nawaambia sometime huwa naongea kitu inakaa facts na inakuwa facts. Eh? Niliwaambia vizuri because Wamboi ndo aliacha kazi kwa Senior Dave. Senior Dave is still need Wamboi na Senior Dave is still loving Wamboi na Senior Dave TV inahitaji Wamboi sana sana sana. Eh? Siliwaambia kitu kama hiyo. So jana tumesikia kiongozi wetu Senior Dave, the celebrity, our big man, Akirequest Wamboi atafutwe arudi. Wamboi akapigiwa simu akushika simu. I think bado ako na zile hasira na bado haja made a choice, yani bado amechanganyikiwa kidogo. Unajua Wamboi ni msichana mdogo. Wamboi is still a little girl. Wamboi bado ni a young girl, bado ni ka youth, bado ni ka Gen Z, ni ka minji minji. So sometime napatanga the age like that, the awananga wako na rush to make a decision, but pia kujifanyia uamuzi pia inakuanga ngumu kwao, kwa sababu mara nyingi wanachukulia vitu too easy juu juu. But in today video bana, mimi najua Wamboi utawatch hii video. Kuna fans lazima atashare hii video kwako, na hata mimi nitashare hii link kwako uione, maana tunataka tukupe bonge la advice hapa, mimi pamoja na mafans pale kwa comment section. Wamboi, mimi naweza kuambia hapa nje mambo ni magumu. First of all, watu wanatafuta kazi. Watu wanatafuta kazi, kazi ipatikani. Na wewe ndio uliacha kazi kwa Senior Dave, but Senior Dave still needs you a lot. And because of that, this are golden chance. Unajua watu huwa wanapewa several chance in life. Na wakati utafail all chances, ikishaenda ndo unaweza kuja kuregret. Ama upate uanze kusema I wish I knew. Mimi nilikwambia Wamboi, sijui kama uliwatch hiyo video, but sikuona comment yako. I think hukuiwatch. Nilikwambia aje Wamboi? Nilikwambia sasa take this opportunity and go back to Senior Dave. Na ukifika we mfanyie kazi na part time. Usifanye full time, fanya part time Wamboi. Kwa unafanya kwa Senior Dave na the same time unafanya kwa channel yako. Sawa. Wewe enda kaa chini na boss senior, uambie boss iko hivi, even me I have my future life. Unaona? I have my future goal. So mi nataka nikuwe nafanya hapa kazi kwako, but nafanya ki part time. Niwe nafanya siku 3 kwa wiki. So unipange, uniambie either Monday niingie, Tuesday kwangu, ama Tuesday kwako, kwangu Monday. Unaona? So that hiyo mshahara ya senior ikikuja na mshahara wewe utalipwa kwa YouTube yako, hiyo pesa itakuwa nyingi. Utapata hata una earn 100K and plus. That's a very good money. Unaona? Na kuna advantage pia hapa uone. Wamboi, hii ni between me and you. Kuna advantage kwa hapa. Cheki. Senior Dave ako na madirector wake. Sawa. So you will use those directors wakushutie video yako. Sawa. Utatumia wa director wakuwa na kusaidia kukushutia video. Kamera ni yao, wakueditie na wakupatie video. Unaona hii advantage? Yaani ni sawa na this is a golden opportunity manze. Kai, mimi nipate chance kama hii, siwezi achilia Wamboi. Hii ni sawa na ati mtu amekupatia Super auze ama boutique ama hii duka ya beauties, eh? Na amekuambia kwa hii beauties unaweza leta tu vitu twako kadhaa, hii na hii na hii ikuwe ni yako unauza. Na ni mwenyewe na hakuulizi. Hmm? Wamboi, go back. Fuata hii advice nakwambia. Eh? Hey, fuata hii advice. Huyu msichana sijui mbona ako hivi asikii maneno. Hmm? Go back to senior Dave. Go back, my sister, if you want your life to be good, to be best. Tumia hii opportunity. Opportunity kwa maisha inakuanga very little. Yani opportunity inakuanga ni kitu ingine inatafutwanga sana. Kuna mtu anatafuta opportunity kwa miaka haipati. Na wewe opportunity imejileta, si ati yani imejileta. So punguza pressure. Kama uko kulikuwa lot of pressure, we punguza, go and focus with job. Enda ufocus na kazi. Focus na kazi yako yenye umeitiwa pale. Piga kazi yako freshi, siku ya yako, chukua madirector wakusaidie, wakushutie, kamera ni ya Dave, equipment ni zake, wakueditie, wakupee video, upost. Hata utumie wifi yake tena kupost. That's opportunity. Ama fans naongea, si, nasema point ama sisemi point? Hmm? Ina make sense ama ina make nonsense? Eh? Kwa sababu huku nje, we huku nje ni hard wewe. Huku nje ni hard. So guys, kama uko na namba ya Wamboi, ebu tushare hii link kwake kwanza, akuja asikie hii advice, kwa sababu amekataa kushika simu. Amekataa kushika simu ya kutoka kwa ofisi ya Senior Dave. Hataki kujua hata ni nini wanamuitia. Yaani huyu msichana alitoka na hasira. Kwani alifanyiwa nini? Eh? Wamboi, ongea kitu ikutoke, ongea ikutoke. Kama ulifanyiwa vibaya, tuache kukupush. Maybe kuna kitu ulifanyiwa mbaya, hutaki kurudi huko. But wewe mwenyewe ulituambia hakuna kitu umefanyiwa, hauna maneno na yeye. Eh? Lakini kama ulifanyiwa kitu mbaya, ongea ikutoke. Hmm? We are here to correct. Tutaenda tuambie senior umefanya mbaya, ulifanya hii na hii na makosa na ukanyamaza. Kama alikufanyia mbaya sema, twende tumlipue. Hmm? But sisi tunakutakia maisha poa, tunakutakia maisha fiti, tunakutakia mambo mazuri. Hmm? Sisi wengine ni wakubwa, mabrothers wako, so tuko na advice. Sometimes huwa wanasema even listen to a fool, he can have something to tell you important. Weza pita hivi tu mtaani upate chizi anakuita, "Madam, hey, hey, bro, bro, bro." Wewe unasema au chizi nini? Kumbe kuna kitu umeangusha anataka kukurudishia. Unaona? So sisi tunabweka bweka hapa kwa comment section, wapi wapi, Wamboi go back, Wamboi, Wamboi, Wamboi. But na wewe put effort ujiulize, these people waniambia nirudi, hii maneno waniambia nirudi ina make sense? Itanisaidia? Hmm? Itanisaidia? Kwa sababu we mwenyewe ulitoka huko, so unajua nikirudi kuna hii na hii na hii na hii sitafanya. Hii na hii na hii ndio ilikuwa inafanya mimi sitaki kukaa huko. So go back, sit down with your boss, mwambie boss, mimi nilikuwa nimeondoka kwa sababu ya 1 2 3. So if kwa unyenyekevu unaweza kuniondolea hizi vitu zinaniudhi ama hizi vitu zinafanya si feel comfortable to stay here, haya niondolee na mimi nifanye kazi vizuri, tusukumane mpaka mahali tutafikishana. Hmm? Get a good example from Lynn Ngugi. Lynn Ngugi alikaa sana Tuko kwa huyu jamaa anaitwa King, sijui King'ori. Lynn Ngugi alikaa huko. Sasa huyu msichana mwenye yako anafanya kazi yake vizuri huko kwa Tuko News. Vizuri. Amepush tu, amepush tu, amepush tu. So ni the way utasikizana na your boss ndo kazi inakuwa comfortable. The way uta speak out, utaongea hiyo kitu ikutoke, uambie boss, mimi sitaki hii na hii na mimi nataka hii na hii. Akusikize, umsikize, muongeane, bas mfanye kazi. In the meantime guys, hope Wamboi atawatch this video, hope Wamboi atasikia this message, hope Wamboi atapitia comment section asikie venye watu mmemwambia pale hivyo. In the meantime guys, I love you so much. Thank you for watching. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment to this video. Until the next time, goodbye. Love you guys.